Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nimesikitishwa na kinachoendelea Kariakoo. Wafanyabiashara wanaandamana. Of course no, wamefanya migomo. Nasemekana frame zimefungwa, biashara zimefungwa, na kuna wafanyabiashara kweli wa Kariakoo wako majumbani leo. Lakini pamoja na yote hayo, nikaangalia bunge hapa, nimeona bunge wameweka hoja hizo. Namuona mpaka Mheshimiwa Msukuma hapa naye ameweka hoja yake pale nyingine ya kutetea kumbi za starehe. Ni jambo jema. Lakini kwenye mitandao namuona tena hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla akitoa nasaha kwa wafanyabiashara Kariakoo. Sio kikao, akifanya mkutano na wafanyabiashara Kariakoo. Na wafanyabiashara hawamuungi mkono. Sinasikia hapa. Lakini sababu ya kutokuungwa mkono au kukubaliwa kusikilizwa na wafanyabiashara ni moja tu. Yawezekana amekuwa akiwaeleza maneno yasiyotekelezeka. Kwa hilo ninaweza nikawaunga mkono wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kutokumsikiliza mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla. Bwana Amos Makalla kama aliweza kutoa ahadi ya kujenga kanisa, kusapoti tu ujenzi wa kanisa, vifaa vya milioni 1 tu, yani vya milioni 1 tu, ujenzi wakatoka mwaka juzi mpaka leo hajatimiza hata shilingi 100. Na nimeenda ofisini kwake mara kadhaa, njoo, naenda naenda naenda, mwisho kama kuachana naye. Kama aliweza kuongea uongo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, je, ataweza kuongea habari ya kuwasaidia wafanyabiashara malalamiko yao akayamaliza? Ndio maana mabango mengi Kariakoo yanamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ingilia. Mheshimiwa Rais, namna gani wananchi walivyo na imani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angalia mabango yote, hakuna bango hata moja inayomtaja mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla. Yanamtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata bunge limejadili, nilikuwa naangalia. Na majira haya ya saa 9 hii tarehe 15 ya mwezi wa 5 2023, Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa anaongea. Naye ameshaingia, ndio anazungumza na wananchi, wafanyabiashara wameshuka. Yaani kwamba wafanyabiashara wote wana imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila kuna baadhi ya watu watendaji wa uovu wanaojaribu kuleta habari za kuaminisha wafanyabiashara na wananchi kwamba serikali haiko makini. Na mimi niwaambie wafanyabiashara wa Kariakoo, serikali iko makini. Hawa watendaji wengine hawa, baadhi yao si waaminifu. Kikubwa zaidi ni kuomba Mheshimiwa Rais. Inaonekana kabisa mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla, jiji la Dar es Salaam limemshinda. Hapakuwahi kutokea mambo kama haya hiyo miaka ya nyuma kwenye hili jiji la Dar es Salaam, hasa kwa wafanyabiashara. Wakuu wa mikoa waliopita, wafanyabiashara walikuwa wanalalamika, walikuwa wanasikilizwa na ufumbuzi unatokea. Mkuu wa mkoa tumeona kila wakati akifanya mikutano na wafanyabiashara amekuwa hatekelezi. Na mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla atarudia kwenye waraka wangu wa mwaka juzi alipotoa ahadi ya uongo ya kusapoti ujenzi wa kanisa kaingia mtini. Mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla nilimwandikia waraka namna gani nchi mkoa wake mkoa alivyoushindwa. Kama mtu amediriki kuongea uongo mbele ya mamilioni ya watu, mbele ya vyombo vya habari kwamba atasapoti ujenzi wa nyumba ya Mungu, Matokeo yake hata bati moja hakuweza kuchangia, akaingia mtini. Njoo ofisini, unaenda ofisini kwa Amos Makalla, anakupiga chenga tu. Muda mwingine ukienda pale kwa viongozi kuambia watu nataka kumuona mchungaji, kumuona mkuu wa mkoa ili kufuatilia ahadi yake, akielezwa ndani mashimo iko hapa, anatokea mlango mwingine, sijui nafasi upate. Kama mtu aliweza kuongea uongo kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu, atawezaje kutekeleza maombi ya wafanyabiashara? Atawezaje kuyachukua na kuyapeleka kwenye vyombo husika? Kwa kuna mambo mengine lazima Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hili pia uliangalie. Leo wafanyabiashara hawana imani na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hawana imani kabisa na Bwana Amos Makalla. Hawana. Wangekuwa na imani wangemsikiliza. Lakini hebu angalia sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumza majira haya na wafanyabiashara wametulia. Wafanyabiashara wameonyesha kumwelewa waziri mkuu. Wafanyabiashara wamekubali kuitika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nikuombe tu, unaweza ukabadilisha mkuu wa mkoa. Bwana Amos Makalla umemshinda mkoa wa Dar es Salaam. Umemshinda, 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 umemshinda. Kitu anachokiweza sasa ukifanya Dar es Salaam Bwana Amos Makalla ni kimoja tu, usafi basi. Ukifanya usafi anaweza kafanya, lakini kwa habari ya vitu vingine hawezi akafanya. Kama aliweza kuongea uongo kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mungu tu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla kama aliongea mbele ya umati akalipokea ombi akalikubali, nitachangia, na nikaenda ofisini kwake akawapigia watu wa jirafu, hello. Baada hapo akaingia mtini. Hata bati moja tu alishindwa kuchangia, na ni kwa ajili ya madhabahu. Kama mtu alishindwa kutekeleza kwa ajili ya madhabahu, ujenzi wa madhabahu, Mheshimiwa Rais atawezaje kutekeleza na kuipokea kero za wafanyabiashara na kuzifanyia kazi? Kwa mimi ni kuombe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hebu angalia tu namna tarehe 15 ya leo mwezi wa 5 2023, tarehe 15 haigawanyiki na mwezi haugawanyiki, alafu na 23 haigawanyiki. Kama hili imetokea kwenye majira haya, ni wazi kwamba hawezi kuongoza mkoa wa Dar es Salaam tena. Hizi ni namba za kiroho. Hawezi kuongoza tena. Mungu akubariki Mheshimiwa Rais, lakini pia niwaombe wafanyabiashara, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshafika hapo na ameshazungumza hayo, kwa hiyo tumuunge mkono na tuendelee kukubaliana na ushauri wa Waziri Mkuu, kwa sababu hiyo kero itaenda kuondoka mara moja. Kero zote zitaondoka mara moja kabisa, na wala hakikishia wafanyabiashara. Kwa tuendelee kuwa na imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama jinsi mabango yenu yanavyosema, Mheshimiwa Rais ingilia kati. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshaona na ameshasikia na anajua kinachoendelea. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapo. Na kwa sababu hiyo ninawahakikishia kabisa kama mchungaji wa taifa na ni mtumishi wa Bwana majeshi na ni nabii kwenye taifa hili, utatuzi umepatikana. Shalom, shalom.